Kama mtojali mnaweza kuniita Mido RotimiSimba. Ndio jina langu jipya hilo, Mido RotimiSimba. Sio Middlesimba tena yenyewe. Ongezea hapo katikati Rotimi, Mido RotimiSimba. Cause right now naona Rotimi bana amekuwa kipenzi cha kina dada wote. Sio tu hapa East Africa bali Afrika nzima kwa ujumla. Naona wanawake wengi au warembo wengi wanatamani kuwa na mtu kama Rotimi. Jamani, wanaume wenzangu, inabidi kidogo tubadilike sasa. Naona zile zama za kulamba lips na kuwatesa wanawake zimekwisha pita na wakati. Right now tulia na mwanamke wako mmoja, mpende, mjali, end of the day mje mfunge ndoa, mpate watoto kama kina Rotimi. Yani Rotimi akiachana na Vanessa ndio utajua mapenzi hayana adabu. Maana right now kila mtu RotimiVanessa, RotimiVanessa. Nisaidieni kumwambia Juma Mpangala ndugu yangu, ila jina lake la usanii anaitwa Juma Jux. Nisaidieni kumwambia hii mitaa sikatize, mwambieni hii njia itoke. Akikatiza hii mitaa anaweza kujikuta anapata kila aina ya ugonjwa. Kwa shako itakuwa ya kwake, marasmus itakuwa ya kwake, kila aina ya ugonjwa itakuwa ni yake. So it's better mwambieni hii mitaa asikatize kidogo, au mtu ambaye yuko karibu naye amsaidie, amnyang'anye simu kwa muda asije akapata pressure, heart attack na vitu vingine kama hivyo, alafu hali yake kidogo ikawa ndivyo sivyo. Siku ya leo, as you know, VANESSA MDEE pamoja na Rotimi wameweka wazi kwamba wanatarajia kupata mtoto wa kiume baada ya mimba ya Vanessa kufikisha ile miezi ya kujifungua. So ile siku ya kujifungua ikifika, wanategemea kupata mtoto wa kiume Rotimi pamoja na VANESSA MDEE au V Money. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Vanessa ametujuza hilo, lakini pia Rotimi ametujuza hilo. Na hiyo ndo habari kubwa sana, sio tu hapa East Africa wala Afrika, ni duniani kote kwa ujumla. Naona peji kubwa kabisa za gossip huko nchini Marekani pia wameripoti habari hiyo. Kumbuka Rotimi ni mwigizaji maarufu wa kimataifa, sio tu kutokea nchini Nigeria bali duniani kote kwa ujumla, mbali na kuwa mwanamuziki kutokea nchini Nigeria. Kwa upande wa muziki ndo naona waga anawakilisha wa Nigeria vizuri, ila kwa upande wa film naona waga ni worldwide, anafanya vizuri sana mwamba. So ni maarufu kweli kweli, hata peji kubwa kutokea huko nchini Marekani na nchi nyingine kadha wa kadha zimeripoti habari hii za Rotimi pamoja na VANESSA MDEE kutarajia mtoto wa kiume. Jamani, raha sio raha. Sasa naona watu wengi wamemshambulia kweli kweli ndugu yangu, rafiki yangu Juma Mpangala baada ya Vanessa kuweka wazi kwamba ni mjamzito na muda wowote anaweza kwenda kujifungua. Moja kati ya watu ambao wamemshambulia Juma Jux ni Mange Kimambi. Mange Kimambi, unajua wakati Jux anaachana na Vanessa, Jux akawa kwenye mahusiano na yule Mchina, sijui Mjapani, yule mdada mrembo, watu wakaanza kumnanga kweli kweli VANESSA MDEE, ila Mange Kimambi akamwambia tulieni, Vanessa sio wa type ya Jux na vitu vingine vingi sana viliongelewa. Naomba nikusomee, hii ni posti, ilikuwa ni posti ya Mange Kimambi tarehe 10 ya mwezi Julai mwaka 2019, na pia ame screenshot alafu akaiposti tena akasema kwamba yeye kipindi hicho aliandika kwamba I love this song, ilikuwa ni wimbo wa Vanessa, alafu akasema kwamba I have it on repeat, ingawa moyo wangu haujanikosea for so long. Kuona video nzima link kwa bio ya VANESSA MDEE. Alafu mnaomsema huyu mtoto, hebu mwacheni mtoto wa watu. Jux alikuwa na hold back sana Vanessa. Vanessa sio mwanamke wa kuwa na mtu kama Juma, hakuwa level yake kabisa. Mimi nilikuwaga namshangaa sana, anawezaje? Bora amekuwa kajielewa na ka move on, atapata mwanaume machua mwenye life linaloeleweka na atasettle down. Hawa walamba midomo sio kabisa. Jina lenyewe Juma aliendana na Vanessa hata kidogo. Huyo mweshia wake mwenyewe kiki zikiisha atamkimbia Juma peupe. So alimchana Juma kipindi hicho, alafu ame screenshot akaposti leo hii baada ya kuona watu wanamshambulia tena Jux, alafu akasema kwamba mnaikumbuka hii posti niliandika ndo kipindi Instagram mnamwandama mtoto wa watu kisa Jux yupo na yule Mjapani sijui Mchina. Sasa imagine kama mtoto wa watu angewasikiliza wabongo na maneno yenu akarudi kwa Juma, ili mradi tu afunge midomo. Nilimwambia we mpare usiwasikilize hao wabongo, wanataka uwe na mlamba midomo ili iweje?
So ni ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika na aliuposti miaka kama mingapi huko nyuma, akimsihi Vanessa Mdee atafute mwanaume wa maana na aingie naye kwenye mahusiano, na amempata, na naye si mwingine bali ni Rotimi. Lakini pia kuna posti yake nyingine akasema kwamba OMG, this is just so beautiful. Congrats you two. Hongereni sana nyi wawili. So nice to see star wa kike wa TZ akiolewa na sio kuoa. Ndo yale mambo niliyasema the other time, Mungu anakuwa anakutoa sehemu moja ili akuweke pazuri, ila wanawake huwa tunakuaga wabishi, tuna fight kubaki na mtu ambaye Mungu anajaribu kuepusha naye ili akupe life nzuri. Imagine kama Vanessa angemng'ang'ania yule mlamba midomo kipindi alivyokuwa na yule demu wa Kichina. Mnakumbuka wabongo mlianza kumcheka Vanessa mkaanza kumpa pressure. Mimi nikamwandikia gazeti hapa la kumpa moyo, nikamwambia achane na walamba midomo, yeye ni level ya juu sana, atapata wa size yake. Haikuchukua hata round. Sasa huyu ndo kapata mwanaume au mume. Sometimes ni bora uwe single tu kuliko kwenda kuoa. So anawapa ujumbe au ushauri wanawake wengine ambao wana tabia kutoa sisi walamba midomo. Jamani, kuanzia leo naacha kulamba midomo nisije nikakosa mke. Du, aisee. Naona wataalamu wengi wa mambo wamekwisha anza kumshambulia kweli kweli Juma Jux baada ya Vanessa Mdee kutangaza ni ajeni gani. Sasa sijui kwa nini wanamshambulia Juma Jux wakati Jux na Vanessa walishaachana muda sana. Nashindwa kujua kwa nini wataalamu wengi wa mambo mnamshambulia Juma Jux kwenye hili. Au pengine ni kwa sababu alimwacha Vanessa au waliachana. I don't know. Naomba nikusomee maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na hiyo habari ya Vanessa kuwa mjamzito. Naona zile memes wameshatengeneza sana watu, lakini pia vibonzo mbalimbali na vitu vingine kama hivyo vya kumpiga kijembe au vijembe Juma Jux. Naomba nikusomee maoni ya waja. Nianze na huyu anaitwa nani huyu, anasema kwamba hiyo mimba ni ya Jux katoka nayo huku TZ. Tangu kipindi hicho wewe. Anaitwa Tuda, anasema kwamba Jux atajijua. Wanaume huwa wanapenda sana kuchukulia watu poa, alafu ukiwa king'ang'anizi unajicheleweshea baraka zako ambazo Mungu amekupangia kwa mtu mwingine. Kabisa kabisa. Anaitwa nani huyu Zanzibar, anasema kwamba jamani, nani aniweke mimba na mimi? Anaitwa nani huyu, anasema kwamba usitake Shilole na mama Nono wa mke. Anaitwa nani, anasema kwamba hii caption ni fupi sana ila imekaa mahala pake. Anaitwa nani, anasema kwamba throw high baby shower, basi mpare mwenzako. Okay, sawa. Naona watu wengi jamani wanamwataki Juma Jux kutokana na hili. I don't know sababu kubwa hasa ni nini. Msimwataki Jux jamani, anaweza kupata kila aina ya ugonjwa, kidogo mumpe moyo. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.